Naibu wa Rais Wiliam Ruto amepuuzilia mbali matamshi ya katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli kwamba jina lake halitakuwa katika karatasi ya kupigia kura mwaka 2022, akisema matamshi hayo ni ya kupotosha na yenye uchochezi. Haya yanajiri huku wandani wa Ruto wakisisitiza kwamba chama cha Jubilee kiko imara na kumtaka Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati na kuuzima moto wa kisiasa nchini. Zakes Musame na taarifa hii.
Naibu wa Rais Wiliam Ruto alikuwa katika kaunti ya Kakamega. Ruto aliongoza hafla ya harambee kwa kanisa la Jeshi la Wokovu katika shule ya upili ya Kakamega Township. Alijitetea huku akiwataja wale wanaompinga kama wanafiki na wenye nia ya kujitakia wenyewe.
Nimeambiwa na waganga na wachawi ati mtu fulani atakuwa kwa debe na mtu fulani hatakuwa kwa debe. Ujue mahali Kenya imefika. Lakini hata na wao tunaomba muwaombee.
Viongozi walioandamana naye wakimtetea huku wakisema Ruto ana nafasi kubwa ya kuwapiku wagombea wote wa urais mwaka 2022 kutokana na ari yake ya kufanya maendeleo.
Mwenyezi Mungu awasamehe, kwa sababu wanasema naibu wa rais hatakuwa kwa vote paper. Kwani hao wanajuaje kama watafika 2022?
Tuwe na heshima kama jamii, tusikuwe tu ni kuroboka, tusikuwe tu ni kutusi viongozi. Tuwe na heshima kwa viongozi wetu wa nchi hii, ikiwemo Rais Uhuru, ikiwemo Deputy President.
Kaa mahali umekaa, Mheshimiwa Naibu wa Rais, God will fight for you. Mungu atakupigania na tunajua kwamba utafaulu.
Nobody can intimidate us. Wewe ukikuwa na candidate yako, mutafute, uambie watu candidate yako ya 2022 ni huyu. Because Kenyans will go to vote on the basis of a manifesto and an agenda.
Baadhi ya viongozi vilevile walimfokea aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kwa kile walichokitaja kama kuwa na nia na njama ya kusambaratisha chama cha Jubilee kupitia mwafaka baina yake na Rais Uhuru Kenyatta.
Hatuwezi kukubali mturudishe kwa vyama vya ukabila. Hatuwezi kukubali mturudishe kwa vyama vya eneo mahali mtu ametoka.
Tutauliza rais wetu aangalie, aone makosa ikiingia kwa chama, ni yeye tunategemea arudishe watu laini.
Zakis Masame, NTV.